Wakazi wa eneo la Wata, Kone, Mikinduni na viunga vyake wamelazimika kuabiri mwao kuingia mjini Hola baada ya barabara inayounganisha maeneo hayo na mji kusombwa kabisa na mafuriko yanayoshuhudiwa kaunti ya Tana River. Katika siku za kawaida hutumia magari na pikipiki, ila kwa leo lisilobudi limewabidi. Solomon Kofa anayetoa huduma za usafiri wa mwau anajivunia kusaidia wakazi kuvuka japo kwa ada ya shilingi 20 kwa mtu na shilingi 50 kuvusha pikipiki.
Hapa mahali pamekuwa pabaya sana. Jana tulifikiria maji itakauka, lakini kufikia leo barabara hata imekata. So mimi kama mwananchi mzuri nikachukua hii boti ya kienyeji ili kusaidia wananchi, ingawaje kwa sababu natumia nguvu, nikaona niwaokee tu chaji rahisi ya shilingi 20 kwa mtu. So tunaendelea vizuri, wananchi wanavuka vizuri mpaka wakati ule tutamaliza hii kazi. Wanafunzi pia walikuja hapa mtihani kule uko karibu kuanza, wameshindwa vile watavuka. So mimi nikaona nilete hii boti niwasaidie. So nimewavusha, hata wanafunzi wameanza mitihani kule, tunaendelea vizuri.
Wakazi wanaoishi maeneo hayo sasa wametoa wito kwa serikali kutoa huduma za usafiri maeneo hayo kwenye tegemeo lao ni mji wa Hola. Zaidi wameitaka serikali kusitisha miradi mingine ya maendeleo na kuzingatia kuokoa wakazi dhidi ya mahangaiko ya mafuriko. Hayo yamejiri huku wito ukitolewa na naibu chifu kata ya Mikinduni Jafet Komora kwa wakazi kwa uangalifu wanapovuka maeneo hayo.
Sasa hii tunavuka na mdau na wengine wana risk wanaingia tu kwa maji. Hata kuna mmoja sasa hii hapa alirushwa na pressure ya maji. So tulimanage kuvuka na mdau na nililipa 20 bob. So hatujui maybe maji yakiongezeka maybe inaweza kuwa hata 50 bob. So kuna wale wenye wana afford hiyo 20 bob na kuna wao wengine wenye hawezi afford ndo wana risk wanaingia kwa maji. Hii barabara kama kutakuja katapila kwanza ikate ili maji yote yaweze kupita, alafu kama serikali inaweza leta racing boat ndo iweze kusaidia watu kuvuka kwa haraka.
Tunaomba serikali ifanye haraka iwezekanavyo, program zote zikatwe, hakuna mambo ya ofisi. Ile pesa imebakia kwa maofisi itolewe yote, iletwe chini kwa wananchi. Wananchi waletewe chakula za haraka, waletewe bot, waletewe net, waongezewe tenti za kuwa wanaweza tolewa nje waweze kusaidika. Kina mama ndio wanapata shida kabisa, hususan kina mama wajawazito wale wako huko ndani ya mashamba na watoto wadogo ndio wanaumia zaidi. Tunataka tuletewe ndege sasa, ndege ya kubeba wananchi. Tunataka boti ya kubeba wananchi ili kuokoa hii situation. Tunaomba respond ya haraka katika serikali.
Msaada wa kwanza tunaohitaji saa hii ni boti ya kufikisha watu hapa, na isiwe moja ziwe mbili, moja ikiwa pande ule, ingine iwe pande hii, ile ikienda ile inakuja pande hii, ili watu wapate msaada kwa haraka, maana hapa wanapokuja ndio town kubwa ya town yetu ya kaunti ya Tana River, ili kupata chakula na kazi.
Maji imekuja kwa mingi na ukiangalia sehemu hii yote iko kwa maji, hakuna usafiri kwa sababu barabara imekatika. So kwa wale ambao wanajaribu kuvuka hapa wachukue tahadhari, sababu hii maji ni mingi, wasije katusumbua kwa kuwatafuta. Alafu hapa kama kutaletwa boti itakuwa ni rahisi, serikali wasaidie wananchi, wawaletee boti at least ya kuwavukisha. Ni mali kidogo kama 200 meters peke yake, sio mbali sana, lakini kwa sababu kuna demand ya watu ku access town, ndio sababu watu wameshindikana hapa, wanatumia mdau kuvukia huko upande wa pili.
Dennis Maithia, KYTV, katika maeneo ya Wata mjini Hola, kaunti ya Tana River.